Na taarifa hiyo kwingineko ni kwamba mashtaka dhidi ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza yatasikilizwa na maseneta wote baada ya bunge la seneti kutupilia mbali hoja ya kuundwa kwa kamati ya maseneta 11 kusikilizwa kwa kesi hiyo. Kwa kufanya uamuzi huo, maseneta wameweka bayana kuwa kusikilizwa kwa kesi hiyo na maseneta wote kutatoa fursa kwa taifa kufuata kikamilifu hoja hiyo, ikizingatiwa ni mara ya tatu gavana Kawira Mwangaza kufikishwa mbele ya kamati hiyo. Elizabeth Mutuku alifuatilia kikao hicho na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Will as many as of the contrary opinion say nay? The nays have it.
Ya tatu chini ya miaka 2, bunge la seneti litasikiliza mashtaka ya kutaka kumtimua gavana wa Meru Kawira Mwangaza ambaye kwa mara nyingine atajitetea kuhifadhi kazi yake, hatamu ambayo imekumbwa na misukosuko na vita baina yake na wawakilishi wadi. Mara hii gavana Kawira Mwangaza atahitajika kujitetea kutokana na madai ya kutowaajiri wakuu wa bodi mbalimbali, kutumia afisi yake vibaya, kutofuata katiba katika utekelezaji wa majukumu yake, miongoni mwa mashtaka mengine. Kiranja wa wengi Boni Khalwale akipendekeza kuundwa kwa kamati maalum, japo yeye na kiongozi wa wachache Stewart Madzayo wakisema kuwa wapo radhi kutumia mbinu yeyote.
Whichever way you decide, the office of the leader of the majority, and indeed in consultations with the office of the leader of the minority, we will oblige. We have no preferred position.
Njia ile ambayo itachukuliwa ni njia ile ambayo sisi sote tutafuatilia, na sote tuko hapa, tutajadiliana na tutaona ni njia ipi inafaa kuelekea. Lakini kwa hii sasa, hii motion ambayo iko hapa, mimi naiunga mkono nikisema kwamba ni sawa kabisa.
Hivyo wengi wa maseneta waliochangia hoja hiyo wamepinga vikali kuundwa kwa kamati ya maseneta 11 kusikiliza kesi hiyo, kisema kutokana na kuwa ni mara ya tatu kwa Kawira kufika mbele ya seneti, ni muhimu kesi hiyo isikilizwe na wote ili kuwahakikishia wakazi wa Meru haki.
Mstahiki Spika, pia ningependa pia kutoa kauli kulingana na mapendekezo za Senator wa Vihiga Osotsi kwamba tunafaa kuangalia kama tunaweza vunja kaunti nzima. Ningetaka kumwambia kwamba panya akiingia kwa ghala, huchomi ghala, unatoa panya. Kwa hivyo, Mstahiki Spika, mimi naunga mkono tuvalie njuga swala hili mpaka mwisho.
The people of Meru, the governor, the MCAs, Kenyans at large will be able to watch the proceedings in an open and transparent manner. I am not casting aspersions on the proceedings of the committees. It is supposed to be open, Mr. Speaker. It is supposed to be open, and it is open as per Article 118 of the Constitution 2010, Mr. Speaker.
Severe allegations being thrown by both parties. And I think if we reduce this to a committee, others might end up arguing that it's a clandestine move to be able to either save or impeach the governor. So in my view, I think it is best if we carry out plenary.
Hata hivyo, kuna baadhi yao waliosisitiza kuwa kamati itatoa nafasi mwafaka ya kusikiza kwa ushahidi, wakisema hakuna lolote watakaloangazia kufanya uamuzi wake ila ushahidi utakaowasilishwa na bunge la kaunti ya Meru na ule utakaowasilishwa na gavana Kawira Mwangaza.
It's not fair to drag the entire Senate to sit here just to listen to these allegations. Secondly, Honorable Speaker, many of the people who are shouting plenary here, we have been with them through these processes before. You will be sitting there and there will be three people in this chamber. Many of them do not even sit through those proceedings as much as they want to make noise this particular moment and say they want plenary.
Circumstances is the committee way. So I want to ask you, members, that we agree to support the committee way because it is going to help us deal with this problem of Meru once and for all.
Kaunti ya Meru ina hadi siku ya Jumamosi kuwasilisha ushahidi wao kufika Jumamosi wiki hii, huku kesi hiyo ikisikilizwa na bunge lote la seneti Jumatatu na Jumanne. Elizabeth Mutuku, TV47.